Ni mbio za kusaka tiketi ya kufuzu michuano ile ya AFCON wa Tanzania. Alama 4, nafasi ya pili kwenye kundi, nafasi ya kwanza Algeria akiwa na alama zake 9, ya tatu ni Niger. Mwisho kabisa mule mwa msimamo wa kundi J ni Uganda akiwa na alama 1. Niko hapa na Thobias Sebastian atuambie namna ambavyo ameshuhudia kwa uchache ndani ya dakika 90 namna ambavyo ilikuwa. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Ulvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia KFA Security mabingwa ulinzi hapa Tanzania. Tobi, habari?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Unafurahi kutokana na alama 3 ambazo wamepata Taifa Stars bila shaka.
Yes, ni kitu cha kufurahisha, pengine si mimi tu, Watanzania wote, wale wanaopenda mpira, wale wasiopenda mpira na hata wale ambao wafuatiliaji wa mpira pengine wamefurahishwa na matokeo haya. Na pengine kwa nini? Kwanza tuna nafasi nzuri ya kufuzu kwenye michuano hii ya mataifa Afrika AFCON, lakini pia ukifanya analysis ya mechi zetu dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mara nyingi sana huwa inakuwaga mechi ngumu na mara nyingi sana tunakuwaga hatuna matokeo mazuri. Good luck safari hii tumeweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo mzuri ambao si mchezo mzuri tu, mchezo muhimu ambao tulikuwa tunahitaji zaidi ushindi ili kuweza kupata hizo point tatu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia kwa upande wetu kuweza kupata point hizo tatu. Ndio maana pengine mimi nimekuwa na furaha labda kuwakilisha kundi kubwa la watu huku nyuma ambao pia wana furaha matokeo haya ambayo yamepatikana jioni hii.
Alivyotoka Said Hamis kuingia Abdul Suleiman Sopu, nini ambacho alikwenda kuingia?
Swali la kwanza ambalo ninaweza kujiuliza ni lineup ambayo mwalimu alianza nayo. Ameanza na mabeki wanne, viungo watatu, lakini kwenye safu ya ushambuliaji pia ameanza na watu watatu kwa maana 4-3-3. Lakini 4-3-3 yake ya leo ilikuwa na approach nyingine ya tofauti zaidi kwa sababu kwenye kile kikosi cha wachezaji 11 ni wachezaji watatu tu ambao wamecheza kwenye ule mstari wa mbele ndio ana sifa ya kushambulia. Mbwana Samatta, Simon Msuva pamoja na Said Hamis. Though hao wengine wote waliobakia sifa yao ya kwanza ukiwataja wana sifa ya kuzuia. Pengine nilifikiri mwalimu anaenda kuzuia huu mchezo walau kuweza kupata hiyo pointi moja. Na nilijiuliza maswali mengi kwa nini pengine kwenye hili la eneo la viungo watatu katikati mwa kiwanja hapa labda angeanza na mchezaji mmoja ambaye pia ni mnyumbulifu kama Feisal au na wachezaji wenye jamii ya namna hiyo, lakini baadaye nikaja kuelewa mpango wake kwa nini alitaka kabla eneo la ulinzi kuja kufikiwa, kwa maana hawa mabeki wanne ambao wanacheza nyuma, Mudathiri haya pamoja na Mzamiru Yassin waanze kazi ya kukaba pindi mpira unapopotea. Muda na Mzamiru ndio ilikuwa jukumu lao la kwanza, lakini Muda na Mzamiru wakivukwa pindi timu inaposhambuliwa wanakutana na Imidi ambao alikuwa anacheza nyuma yao, ambaye alifanya kazi nzuri sana leo pindi timu inapoenda kushambuliwa. Dickson Job kulia pamoja na Novatus Dismas ambaye kuna nyakati nyingine anacheza kama kiungo mzuiaji, lakini kwenye klabu yake huwa anamtumia kiungo wa kushoto. Leo amecheza vizuri kwenye eneo hilo, hasa kwenye hii hafu ya pili. Eneo la ulinzi Ibrahim Bacca very superb. Naanza kuona future yake nzuri kama atakuwa na performance ya namna ile. Naanza kumuona Nadir Haroub Cannavaro huyu hapa kama ataendelea na performance kama ambayo ameonyesha leo. Bakari Nondo Mwamnyeto ameendelea kuonesha performance yake bora. Kwa hiyo kwenye kulinda ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hata timu ilipokuwa inatengeneza mashambulizi ulikuwa unaona setup nzuri. Mzamiru Yassin kwenye nyakati alikuwa anakuja chini pamoja na Mudathiri kuja kupokea mipira ambapo inatoka kwa Imidi hawa au hawa mabeki wanne ambao walikuwa wanacheza hapa nyuma. Changamoto ilikuwa kwenye huo mstari wa mbele. Mbwana Samatta nyakati nyingine alikuwa anaenda kuchukua mpira pembeni au nyakati nyingine anacheza katikati kwa maana kama central striker. Hivyo hivyo kwa Simon Msuva ambaye alikuwa anabadilishana na Saidi Hamis. Kwa kiasi kikubwa aliweza kufanikiwa, ila initiative pindi timu inapoenda kushambulia hasa kwa upande wa Saidi ilionekana kuwa changamoto. Kuna nyakati alikuwa anapoteza mipira, lakini kuna nyakati ilikuwa ni ngumu kwake kuja kuongezeka hapa katikati mwa kiwanja kuchukua mpira na kuanzisha shambulizi. Na hata kama uliangalia second half sasa ndio linakuja hili swali lako. Mwalimu akaamua kumpumzisha Saidi Hamis na kumuingiza Abdul Suleiman Sopu. Kama si shambulizi la pili basi la kwanza Abdul Suleiman Sopu alipiga shuti ambalo on target. Alienda kuchukua mpira pembeni akalazimisha kwenye eneo la hatari la Uganda na akashoot, goalkeeper wa Uganda akaweza kucheza ule mpira. Kazi ambayo Saidi Hamis alikuwa Aikishindwa kuifanya vizuri kwenye hafu ya kwanza au kwenye hafu ya pili ambayo aliweza kucheza paka kuja kutolewa. Kwa hiyo nafikiri Kevi alikuja, kwa maana ya Abdul Suleiman Sopu alikuja kuongeza zaidi kwenye kucheza, kitu ambacho Saidi Hamisi alikuwa hakifanyi vizuri. Though Saidi alicheza vizuri, lakini Kevi alikuja kufanya, kwa maana ya Abdul Suleiman Sopu alikuja kufanya vizuri zaidi na tukaweza kufanikiwa zaidi hasa kwenye eneo la kushambulia. Movement zilionekana kuwa nyingi sana upande wa Abdul Suleiman Sopu. Aliwalazimisha mabeki wa Uganda, kuna nyakati alimfanya beki wa Uganda asije kupanda, kuna nyakati alikuwa anaivuruga safu ya ulinzi ya Uganda. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Saidi. All in all, Kevi, kwa maana Abdul Suleiman Sopu alifanya vizuri, lakini pia hata Saidi Hamisi alifanya vizuri pia, ila Abdul Suleiman Sopu alikuja kuongeza zaidi ubora hasa timu ambapo inaenda kushambulia.
Na sio mara nyingi kumuona Dickson Job akicheza full back, unaweza kusema hivyo.
Ndio mlinzi wa kulia. Ndio.
Nini ambacho kocha wa timu ya taifa alikuwa anajaribu kutuaminisha?
Yes, kwanza ukiweza kuangalia kwenye ile timu pengine experience natural fullback ya kulia kwa wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi pengine unaweza ikawa ni changamoto, lakini uwepo wa Dickson Job, kuna nyakati Yanga imekuwa akitumia mabeki watatu, Job akicheza katika ile eneo mabeki watatu akicheza kulia kama fullback, lakini kuna nyakati amekuwa akitumika fullback pase kwenye kikosi cha Yanga. Pengine ndio maana mwalimu ameamua kumtumia leo kwenye huu upande. Na uzuri wa leo hata Novatus Dismas naturally si fullback ya kushoto, ni kiungo mzuiaji, lakini kuna timu yake ametumika kama fullback ya kushoto. Kwa pengine mwalimu ameliona hilo, ameamua kumtumia kushoto, na hata Dickson Job pengine mwalimu ameona height yake na uwezo wake akaamua kumtumia kama fullback ya kulia. Hakuonekana kuwa bora sana pindi timu inapoenda kushambulia, lakini alionyesha ubora zaidi pindi timu ambapo inashambuliwa. Alizuia washambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda, alizuia mawinga wa timu ya taifa ya Uganda, na hata mashambulizi ambayo alikuwa kuna upande wake alifanya vizuri kwenye kuzuia. Extra ambacho amekionyesha sasa, ubora zaidi ambao ameonyesha ni kwenye lile shambulizi la bao. Pasi nzuri ya Mzamiru Yassin, angalia ambavyo ameuandaa ule mpira na anapiga cross nzuri inaenda kwa Simon Msuva, anafunga bao. Na pengine kama unampata mchezaji ambaye hana utulivu, si matured, ni ngumu kuweza kutengeneza set au kutengeneza shambulizi la namna ile. Hebu angalia movement ambayo ameifanya. Ile cross hakuipiga kwenye eneo lake. Ametoka kwenye eneo lake, amevuka kwenye mstari wa kati, ameenda kuomba mpira kwenye njia. Mpaka Mzamiru anamwekea ile pass, ameuandaa mpira, anapiga cross ile macho ambayo Simon hakupata wakati mgumu, ameenda kufanya connection na mpira na kuifungia timu bao pekee na bao la ushindi. Kwa kwangu nafikiri ni muendelezo wa performance bora ambao Job amekuwa nayo tangu akiwa kwenye kikosi cha Mtibwa, kwenye kikosi cha Yanga akitumika upande huu wa kulia, na nyakati nyingine pia tumemuona kwenye timu za taifa za vijana ambazo amepita, licha ya kutumika kama center back, lakini amekuwa akitumika kama mlinzi wa kulia. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni muendelezo wa kuonesha performance bora ambayo amekuwa nayo kwenye majukumu tofauti ambayo amekuwa akipatiwa na ameweza kuyafanyia kazi. Lakini nafikiri kingine labda mwalimu alihofia height yake. Unajua Sopu si mrefu, pengine kama ma central defender wengi ambao tumezoea kuona, yes, wakina kama waliocheza leo Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, pengine Job ni mfupi kuliko wale wawili. Kwa ndio maana labda mwalimu kuona kulingana na ubora wake, labda akimtumia kama mlinzi wa kulia anaweza akatoa kitu bora zaidi, na ndio hicho ambacho kimeweza kuonekana leo kwangu. Performance nzuri kabisa ambayo Dickson Job ameionyesha na ameendelea kumconvince mwalimu kumtumia kwenye hilo eneo, pengine hata manunguniko, maneno ambayo alikuwa anazungumzwa, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine huwa wanacheza kwenye hiyo nafasi, kazi ambayo amefanya Job leo pengine anaweza akaenda akaziba au yakazima au yakapunguza kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye huo upande.
Kwenye mipira ya kutengwa tumeshuhudia baadhi ya mipira ambayo ilikuwa ikipigwa ni kama alikuwa akiachiwa Novatus Dismas.
Yes.
Asilimia ngapi unampa ya ufanisi katika upigaji wake?
Yes, Nova amefunga mechi, amefunga foul moja hapa. Kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, ni mechi dhidi ya Madagascar. Amefunga hapa free kick, lakini amekuwa na target nzuri kwenye hiyo mipira iliyokufa. Unajua hii mipira iliyokufa si mtu yoyote tu anakurupuka leo anaenda kupiga ile mipira iliyokufa, au sio mtu yoyote anakurupuka anaenda kupiga kona au foul. No. Kwa uwanja wa mazoezi mwalimu huwa anafanyia kazi hivi vitu. Labda faulo ikitokea upande huu wa kulia atapiga Mbwana Samatta, faulo ikitokea upande huu wa kushoto atapiga Simon Msuva, au labda tukipata kona atapiga labda Dickson Job, au labda ikipatikana si faulo katika eneo hili ni kitu ambacho anakifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, then mwalimu anakuja na majibu. Ndio maana hata ikitokea penalty hauwezi kuona wachezaji wote wanaenda kuchukua ile mpira, no. Kuna mmoja utamwona anachukua ile mpira kwa sababu ni jukumu lake. Na ndio hivyo hivyo kwenye mipira iliyokufa leo. Kama uliona mipira yote ameachiwa Novatus Dismas. Si kama ilitokea tu kumwachia, ni kitu ambacho pengine umekifanyia kazi tangu kwenye uwanja wa mazoezi, leo kimeenda kufanyika utekelezaji tu pale katika uwanja wa mechi. Na kwa kiasi kikubwa nadhani tumeona follow ya kwanza ilikuwa off target, lakini timing ilikuwa nzuri. Follow ya pili pengine ilikuwa ni robo ya goli. Angalia goalkeeper wa timu ya taifa Uganda alivyopata wakati mgumu kwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kizuri ambacho amekionyesha na pengine inaweza kama muendelezo kwake. Hizi faulu ambazo zinatokea nje ya box anaweza kaa chaguo la kwanza. Mbwana Samatta pia anaweza kupiga hiyo mipira kawa chaguo la pili, au akabadilishana, kwa sababu kwenye mechi inayofuata obvious pengine mwalimu wa Uganda anaweza akaifanyia kazi Michu kwamba ikitokea faulu kwenye ile eneo anapiga Novatus Dismas. Kwa hiyo kwenye mechi ijayo mwalimu anaweza akafanyia surprise kwamba hapa alipiga Dismas kwenye mechi iliyopita, kwa maana mechi hii ya leo, kwenye mechi ya Benjamin Mkapa Jumanne pengine unaweza kumuona Mbwana Samatta, unaweza kumuona Simon Msuva akapiga. Hivyo hivyo kwenye mipira ya kona kuna mtu maalum ambaye anachaguliwa kwamba yeye wa kwanza, huyu wa pili. Hivyo hivyo kwenye penalty kuna mpigaji penalty ya kwanza mpaka ya tano, huwa vinafanywa kazi kwenye uwanja wa mazoezi ndio vinaenda kutokea kwenye uwanja wa mechi.
Na natamani pia unipe tathmini ya dakika chache ambazo amecheza Feisal Salum Feitoto. Nini ambacho alikuja kuongeza uwanjani ama nini ambacho alikuja kukiweka?
Yes, Fei bado ukiweza kumwangalia unajua kibinadamu situation ambayo anapitia Feisal kibinadamu, kuna changamoto fulani anaweza akawa anaipata kisaikolojia, pengine inahitaji mtu matured zaidi kuweza kupita vizuri kwenye changamoto kama ambayo anapitia yeye, kuna nyakati kama ambayo anapitia yeye kibinadamu. Fei hana match fitness, kwa hiyo ni ngumu kumuona yule Fei ambaye tumemuona labda kwenye season iliyopita akicheza kwenye peak, lakini kwangu kwenye dakika alizocheza kuna kitu ambacho amekionyesha haswa kwenye namna ambavyo amekuwa akianzisha mashambulizi, ingawa kuna baadhi ya nafasi ambazo amepata, pengine kama tungempata yule Fei aliyekuwa kuna ubora wake, labda tungeweza kuona zaidi. Kuna kauzito fulani kapo ndani yake, lakini bado unamuona pengine Fei akipata muda wa kucheza zaidi tunaweza kuja kumuona kwenye performance bora zaidi ya kile ambacho amekionyesha. Lakini nimpongeze licha ya situation ngumu hii ambayo anapitia, ni mchezaji ambaye anaonekana hajaenda tu nyumbani kukaa au hajapumzika. Ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi, amemuinspire mwalimu kwanza kumuita kwenye kikosi, lakini pia amemuinspire mwalimu kuweza kumpa nafasi walau hizo dakika za kucheza, si kitu kidogo. Angalia kwenye benchi huku kuna wachezaji wangapi ambao kwenye timu zao wanapata nafasi ya kucheza. Why ameamua kumuinua Feisal na kuweza kumtumia kwenye huo muda ambao mpa. Basi kuna kitu ambacho amekionyesha kwenye uwanja wa mazoezi na ameenda kukionyesha uwanjani. Kwa kwangu namuona Fei kama atapata muda wa kucheza zaidi, haya mambo yake yakaisha, akili yake ikarudi kama mwanzo, akapata muda wa kufanya mazoezi, akaongeza match fitness, anaweza akawa bora zaidi kama tofauti na ambavyo amekuwa kwenye mchezo huu wa leo. Lakini all in all ni mchezaji mzuri mwenye kipaji ambaye tunamhitaji na ubora wake tunauhitaji kuliko kitu chochote. Mimi binafsi pia ni shabiki wa Feisal Salum, mimi binafsi pia ni rafiki wa Fei, ni rafiki yangu kwenye nyakati tofauti tofauti huwa tunaongea. Naamini kuna uwezo wake na naamini anaweza akaja akatoa mchango zaidi kama ambavyo au pengine zaidi ambavyo ameutoa leo. Huyu Fei ambaye amecheza leo pengine anaweza kuja kuwa au tukamuona Fei bora zaidi kama atapata muda wa kucheza kwenye mechi nyingi zaidi, na hasa sakata lake litakapomalizika.
Matumaini ya kutinga AFCON yapo.
Makubwa sana mama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pengine ile milioni 500 hawa vijana anaweza kaa imewapa morali, imewapa motisha. Unajua ukiangalia au ukifanya analysis, Uganda imekuwa ikitusumbua kuna michezo mingi sana. Tunapocheza uwanja Benjamin Mkapa, tunapocheza uwanja wa Amani pale Zanzibar, lakini viwanja vingine tofauti ikiwemo nchini kwao, huwa tunakuwa na mechi nao ngumu, mechi tough sana kama ambavyo imekuwa kwenye mechi ya leo. Na nyakati nyingine huwa wanapata matokeo mazuri zaidi kuliko sisi kwa upande wetu. Lakini angalia leo ambavyo tumecheza kwa nidhamu kubwa, kabla ya kupata bao, baada ya kupata bao, performance nzuri imeonekana kwa vijana. Kwa hiyo pengine ile motivation ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka imeenda kuongeza nguvu kwa wachezaji, tumepata hizo pointi tatu. Sasa hivi tunavyozungumza Tuna pointi 4. Tuna pointi ngapi? 4. Nafasi ngapi? Ya pili. Umeelewa? Wale Algeria wale wana pointi 9. Wametufunga wote kwenye kundi. Algeria wale wanarudiana na Niger. Niger, si ndio? Wale achana nao. Wale achana nao. Kwa sababu kiuhalisia kabisa ukiwaweka Nigeria na Niger, kwa maana Algeria wale Waarabu wakina Riyad Mahrez, Algeria na Niger wale wakina Victoria na Adebayo, obvious wakina Riyad Mahrez kwamba Algeria utawapa nafasi. Pengine wanaweza kupata alama zingine 3 huko wakafikisha alama 12 na akawa qualify moja kwa moja. Sisi kwenye mechi ya marudiano hapa Benjamin Mkapa Jumanne, hamasa tuliokuwa nayo, tiketi ambazo zipo kwa ajili ya Tanzania kwenda kushuhudia ule mchezo, ubora ambao tumeuonesha leo, tukichagizwa na matokeo mazuri ambayo tumeyapata leo, pengine tunaweza tukafika mle mashabiki 30,000, 40,000 pengine na kuendelea, au 60,000 kama ambavyo tulikuwa mashabiki kuna mchezo wa mwisho. Nikukumbushe, mara ya mwisho tunakutana nao pale ilikuwa ni mechi ya kufuzu kombe la mataifa Afrika. Hii michuano. Yes, tukawafunga mabao matatu. Bao la Simon Msuva, bao la Erasto Nyoni, tuliwafunga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tukafuzu kwenda kwenye hii michuano ya mataifa Afrika. Yes, baada ya zaidi ya miaka hiyo 30. Tunakutana nao tena kwenye mechi muhimu ambayo sisi tunahitaji matokeo mazuri ili tuweze kujiweka kwenye wakati mzuri wa kufuzu hii michuano. Nikwambie Latifu, pamoja na watazamaji wote, matumaini ni makubwa sana ya kufuzu kwenda kwenye hii michuano kombe la mataifa Afrika kwa maana AFCON kule Ivory Coast. Tuna nia, tuna kila sababu, na nikwambie uzuri, kila sehemu kuna motivation. Wachezaji wana motivation, serikali, kiongozi mkuu wa serikali Dr. Samia Suluhu Hassan, angalia ahadi ambayo ameweka. Viongozi mbalimbali, jana umesikia simu wa waziri mkuu pale, viongozi mbalimbali, angalia wadau ambao wamejitokeza kununua hizi tiketi, wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, waandishi wa habari, yani kila sehemu unaona kwamba kila mtu tayari anamotisha. Kwa hiyo unaona hayo maeneo yote yanatupa sisi nafasi angalau zaidi ya 60% mpaka 70% ya kuweza kufuzu michuano hii, kwa maana kuweza kupata matokeo mazuri na kufikisha point 7 tukiwa nyuma ya Algeria ambao hatujajua kama atakuwa wamefikisha point 12, watakuwa wamefikisha point 10 au watakuwa wamebaki.
Na Mwanza pia atakuja nyumbani.
Yes, mchezo huo ndo wa mwisho kwamba huo tukiwapiga hao point zetu 10, inakuwa kama Simba na Yanga tu, na sisi tunaondoka zetu hao, tunaenda hao Ivory Coast.
Tunaenda Algeria wakati tupo AFCON.
Passport unayo? Passport unayo?
Nayo.
Passport unayo?
Nayo.
Passport unayo?
Nayo.
Basi jiandae. Kama passport unayo? Passport unayo, mimi nakuuliza kweli.
Nayo.
Unayo? Unajua mimi shughuli zangu? Jiandae, jiandae.
Au una balaa.
Jiandae.
Bana, mimi nikikuwa mkubwa, yani nikifikia umri fulani hivi nitakuwa kama Thobias Sebastian.
Kwa nini?
Basi tu.
Sasa unakuwaje kama mimi sasa?
Bana, imani ni kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON kama ambavyo Thobias Sebastian amesema, na mimi nasemaje? Timu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON, ticket tumeishikilia sisi wenyewe wa Tanzania. Mchezo wa marudiano siku ya tarehe 28 pale tukienda kujaza ule uwanja, mimi na imani timu ya taifa ya Tanzania itapata nafasi ya kutinga kwenye michuano ya AFCON ambayo itachezeka pale nchini Ivory Coast mwakani, mwaka 2024. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu nyuma ya kamera ni Wilvin Trainer. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau za Horma Telefoni. Hawa bana wanapatikana Kariakoo, mitaa ile ya China Plaza pale floor ya pili. Nenda ukajipatie simu yako original, achana na wajanja wa mjini. Simu original ina warranty kwa muda mrefu utatumia, ikiharibika unarudisha pale pale, lakini hawauzi vitu vibovu. Nikwambie pia kuhusiana na Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Timu ya Taifa Stars imeondoka na alama zote tatu kwenye mchezo wa awali dhidi ya Uganda pale nchini Misri. Marudiano tarehe 28 siku ya Jumanne, Watanzania hima kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!